Kazi yako ya uandishi wa habari kuhusiana na masuala ya mziki, kwa sababu mziki hauwezi kwenda bila ninyi kutangaza, bila redio kupiga, bila TV kupiga. Kwa hiyo ni sehemu nzuri pia kuweza kuona unaweza kuboresha vipi kile unachokifanya na ukanufaika. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote wa mziki, kuanzia mpenda mziki, mwanamziki, meneja, mwenye studio, mtangazaji, mwandishi na wengine wote ambao pengine wanauza vifaa vya mziki waweze kufika kwenye event yetu ambayo itafanyika tarehe 9 mpaka 11 mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo ndio maandalizi. Kwa hiyo kuna mengi tutayatoa ili muweze kujifunza namna gani mnaweza kunufaika na event yenyewe. Asanteni sana. Naam.
Mkutano huu unarudi tena kwa mara ya pili Tanzania, ambapo mwaka huu utafanyika kuanzia tarehe 9 mpaka 11 ya mwezi wa 11 2023. Na tunatangaza rasmi leo kwa sababu waandaaji wa mkutano huo ni wenzetu kutoka South Africa au Afrika ya Kusini, wakishirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa. Mwaka jana tulifanya huu mkutano na ulikuwa ni wa kimataifa kweli kweli, na watu wengi na wao wenyewe wakasema, bwana, Tanzania ni mahali sahihi. Tanzania, Watanzania wanapenda muziki, Watanzania ni wakarimu, huduma za Watanzania kwa kweli ni nzuri, na ndio maana wakasema kawaida Access Music huwa inazunguka kwenye nchi mbalimbali Afrika, lakini wakasema mwaka huu wanarudi tena Dar es Salaam. Sasa mimi niko nao hapa, wenyewe watazungumza zaidi. Niwakaribishe kwanza, nimkaribishe mkurugenzi Eddie atazungumza kidogo, na baada ya hapo tutamkaribisha Mandolin ambaye pia yeye yuko hapa ni Tanzania, lakini tunafanya kazi pia kwa pamoja ili wazungumze zaidi kuhusu huu mkutano wa kimataifa wa muziki, biashara ya muziki, wadau wakubwa wanakutana dunia nzima hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 9 mpaka 11 mpaka 11 mwezi wa 11 2023. So Eddie, you're welcome. This was just a nutshell to give just some highlights, yes, and welcome you as the CEO and the main organizer of this event. Talk more about the event, and I know this is the second time it's coming back.
Yes.
And last year how it was and why you guys decided to come back to Tanzania again and all this. So, but remember that we are live from Mlimani TV. Is you are speaking to the Tanzanians live from here, Basata. So Eddie, you're welcome. And if Mandolin could have something also could add. Karibu sana.
Asante sana.
I hope you. Okay, that's yours.
Yes. Asante sana. Last year I promised to speak better Swahili.
Yeah.
I'm still not good, so please forgive me for speaking in English. But we are very excited as the Music in Africa Foundation. We are an African organization, not a South African organization. I think that's very important. We identify ourselves as a community, a network of music industry players from around Africa. Our plan is to develop African music. We want to make the lives of musicians better, the lives of African musicians better. We want to make our industry more professional. We want to bring money in African music industry. So we are organizing Access again for the second time in Tanzania. This is the very first time in our history that we've had this event second times in a single city. So it means Tanzania is very special. And I just want to acknowledge the office of Basata for making it possible and for showing us that there can be very, very, very good collaboration between government, civil society, and the music industry. This is the very first time in our existence that we've seen this kind of collaboration, support, and willingness to develop the industry. So we also want to thank the Ministry of Culture, Arts and Sports, because through them we are able to organize Access again. So we are back in November, and we are essentially bringing the global music industry to Tanzania. We are bringing record labels, festivals, People who have money to buy music, people who have money to book artists, people who are willing to work with African artists. On Africa Day, 25 May, we were in Germany with a lot of artists. One of the artists was Sholo Mwamba.
Yeah.
And for the first time, Sholo Mwamba was playing in Germany. And there was a huge, huge focus on Singeli music because of that event. We want to do it again. And so I want to invite all artists, all music industry players to have an interest in Access. It's a free event. There is no money that you pay. You come, you meet people, and you exchange contacts, you connect. Sometimes you attend very important discussions. You attend workshops. We have performances for 3 days from 9 to 11 November, and everything is free. So we are inviting everyone to come to Access because it is the industry's event. So all musicians, music industry players, organizations, associations, please come. We have got the African Union working with us this year. So many governments are going to come to Access. Essentially, we bring people to Tanzania. So we invite you, please welcome us in your country because there is so much promise and so much we can do together. So thank you. We'll be back again in September to announce our program, which you already can see on our website, www.musicinafrica.net, and you can see the event there. Thank you. Asante sana.
Haya. Rudia kwa Kiswahili vizuri pia.
Sawa kabisa. Haya, asante sana. Asante sana kwa hii fursa. Edi ni bosi wangu na mimi ni naitwa Mandolin Kahindi, ni logistic coordinator, ndo kama mratibu wa event hii kwa Tanzania. So ninayo furaha mimi mwenyewe kwanza kuifanya hii kazi kwa mara nyingine tena mwaka huu, kwa sababu mwaka jana tuliifanya na ilionyesha mafanikio kwa maana ya kwamba wanamuziki walijitokeza na wadau mbalimbali wa muziki walijitokeza kwenye hiyo event na ilikuwa nzuri. Kitu kikubwa zaidi na kizuri ambacho cha mwaka jana tulishirikiana vizuri na wizara lakini pia na BASATA. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia tunategemea kwamba Access ambao ni mkutano mkubwa au kongamano la wadau wa mziki barani Afrika, lengo lake ni kuweza kuwakutanisha hawa wadau, kuweza kuzungumzia mziki wenyewe kwa ujumla, tuseme kiwanda cha mziki, lakini pia kuzungumzia zile fursa za kibiashara. Mara nyingi tumekuwa tuna event ambazo ni za mziki, lakini zinakuwa ni show, ni kuperform, ni kufani, lakini hii utofauti wake ni kwamba ni mkutano wa wadau, mnajadili namna gani mnaweza kukuza kiwanda cha mziki Afrika. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa kuna recording label, kunakuwa kuna mameneja wale wanaokwenda kubuku wasanii, kunakuwa kuna wanamuziki wenyewe wanaonyesha kile wanachokifanya, lakini pia kunakuwa kuna maonesho kwamba kunakuwa kuna mabanda watu wanaonyesha kitu gani wanafanya. Kwa mfano mwaka jana tuliona watu walikuja pale ambao kama wanaonunua mziki mtandaoni wanaonyesha ni kwa namna gani unaweza kujiunga na unaweza kuuza mziki wako. Tuliona watu ambao wanauza vifaa vya mziki, tuliona watu ambao ni wanasheria kwenye upande wa mziki, tuliona COSOTA, ulikuwepo BASATA, yani kuonyesha namna gani kwenye industry ya mziki kuna wadau ambao ni muhimu, na wakati mwingine inakuwa ni ngumu msanii kuwafuata hawa watu sehemu moja moja. Sasa inakuwa ni sehemu ya kusanyiko ambapo watu wote wanaweza kupata taarifa ambayo ni sahihi. Lakini pia kulikuwa kuna workshops, training. Workshop moja ambayo ilipendwa sana na watu wengi ni namna gani unaweza kuuza mziki wako nje ya nchi. Watu walitaka kujua ni kwa namna gani wasanii wakubwa wa hapa kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize wanauza miziki yao nje ya nchi. Kwa hiyo walijifunza vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mkutano ambao ni muhimu sana. Na nafikiri mwaka huu kwa sababu tunarudi tena, labda kwa yule ambao mwaka jana hakubahatika kuweza kuhudhuria, ni muda mwafaka sana Sasa hivi kuweza kujitokeza kuweza kuhudhuria. Na kama tunavyosema mkutano ni bure kabisa. Unaweza ukatembelea tu kwenye website ya Music in Africa Foundation ambapo unaweza ukapata hizo taarifa za namna ya kuweza kujisajili. Tukirudi hapa mwezi Septemba tutaelezea pia njia rahisi ya kuweza kujisajili ili watu wote waweze kuhudhuria. Ambacho naweza nikashauri kwa watu ambao wako mikoani ambao mwaka jana pia walisema mbona sisi huku tutapataje hiyo fursa, nadhani ni vizuri kuweza kujipanga. Huko Morogoro tunza ka 20,000 kako kakupanda basi, umeona kufika hapa. Lakini ni bure kabisa na ningependa pengine watu waweze kushiriki vya kutosha. Kitu kingine mwaka jana tulikipata, wanamuziki wengi wa Tanzania walikuwa wachache ambao wali apply kuja kuperform. Sasa mwaka huu ningependa jamani wawe wengi, na kama unavyoona singeli ndo mziki ambao ulitamba zaidi mwaka jana mpaka Sholo Mwamba akapata kwenda kufanya show Ujerumani. Kwa hiyo tukiwapata vijana wa singeli ni wengi hapa. Kwa hiyo ukiapply inakuwa ni fursa nzuri kuweza kuonyesha vile vipaji ambavyo tuko navyo. Lakini pia na watu ambao wanafanya muziki tofauti tofauti, watu ambao wanafanya ushairi lakini wanaruhusiwa kuweza kuja kuonyesha kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, na kama unavyojua tunashirikiana na BASATA, wao tayari wametoka kutangaza balozi wao sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia hiki tunachokifanya na sisi tunakuwa pia mabalozi kwa kile ambacho BASATA wanakifanya, na ndiyo maana tunashirikiana na wao pamoja na wizara kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana. Kama kuna maswali na kama kuna maelekezo ambayo mngependa pengine yafanyike ili kusudi na waandishi muweze kunufaika, ni jambo zuri, kwa sababu access sio tu wewe mwandishi uje kushiriki kama kuchukua habari, ni sehemu pia ya kukutana na wadau kwenye hii industry na ukajifunza unaweza kuboresha vipi.